Mtazamaji wa Mwananchi Digital, hapa ni mtaa wa Kirumba kama unavyoona mazingira ya mlimani kabisa, lakini leo Mwananchi Digital ikapiga hodi kwa moja ya vijana ambao wameshika kasi sana kwenye jiji la Mwanza, kama ilivyo vipaji kila Mwenyezi Mungu alivyomjalia mmoja baada mwingine. Leo hii tuko na kijana anaitwa Issa Haruna, lakini ana jina lake maarufu hapa mtaa wa Kirumba na jiji la Mwanza kwa ujumla.
Ndiyo.
Hapa tunapata kuzungumza naye, anatuambia vitu alivyonavyo konki. Mtazamaji, kuwa makini kufuatilia alichonacho huyu kijana Issa Haruna aka nani?
Issa Mapilau.
Ni Issa Mapilau. Atatuambia yeye kwa nini anaitwa Issa Mapilau au Issa Matonge au Issa Issa Mapreti.
Matonge au Issa Mapleti.
Tutakuja kujua ni nini maana yake. Issa, habari yako?
No, salama.
Hapa tupo nyumbani kwenu.
Ndiyo.
Kwa nini ukawa Issa Mapilau, Issa Mapleti, Issa Matonge? Nini background yako?
Kwa jina la Issa Mapilau nimetungwa kwa kuwa kwenye masherehe na wanapenda sana kunipa masinia ya pilau kama manne matano, ndio maana nikaitwa Issa Mapilau. Kwa jina la Issa Mapleti kwa kushuhudia na kulaga sahani 30 za wali maharage 40, ndio maana nikaitwa Issa Mapleti. Kwa jina la Issa Matonge ni watoto mitaani ndo walishanizoea, naitwa Issa Matonge kwa kuona wali wa 1000 na kula tonge mbili, au lile sinia kubwa la watu watano, nimepanga tonge nimezizungusha, kila tonge nazamisha moja moja, ndo nikatungwa majina hayo.
Ni kipaji ambacho amejaliwa huyu. Sasa sijajua amekipata ukubwani au kuanzia udogoni. Hebu tuambie, ni kipaji ulichorithisha pengine kwa baba, mama au ni wewe tu kilikuja automatic?
Hiki kipaji ni mimi mwenyewe ndo nilichonacho, hakuna ndugu mwingine alichonacho, na mimi hiki kipaji kimenianza bado nikiwa mdogo.
Hebu tuambie sasa, pengine maisha yako yalikuweje mpaka unakula kiasi hicho, pengine familia iweze kukumudu, inakuwaje tangu utotoni mpaka miaka hii ulionayo leo hii?
Ni tangu utotoni mimi nimeanza kula hivi mdogo mdogo, hatimaye nikakua, nikajizoesha hivyo hivyo na mimi.
Familia sasa hivi inakumudu vipi sasa mpaka sasa hivi kulisha hii kitumbo chote kujaa, pengine familia inahusika vipi?
Sisi kawaida nasonga tu ugali kilo 4 na kula zangu narizika. Nikiwa nimekoswa nakula hata kilo 1 na kunywa na maji mengi.
Maji pengine kiasi gani mpaka kuweza kujaza ile nafasi inayokuwa imebaki bure?
Kawaida ya maji naanzaga jagi 2 jagi 3, kama hayajatosha basi nakunywa tu lita 5, maisha naenda.
Kwa sasa pengine maisha yako yakoje sasa?
Kwa hivi sasa tu mdogo mdogo mi kazi zangu nauza mayai, nabeba majiaba ya maji kupanda milimani huku, nasindikiza watu ambao wajiamini, wale ambao hawezi kupanda milimani, nabeba, napandisha, siku zinaenda.
Huenda katika kipaji chako kuna faida na hasara. Pengine ni faida gani unaipata kupitia kipaji chako cha kula?
Kwa kipaji changu chakula, faida tunazoipata nakula na shiba na pesa naingiza, siku zinaenda.
Kwa upande wa hasara pengine,
Hasara mimi sijaona ndugu yangu kwenye hasara.
pengine uliwahi kunithibitishia kwamba familia ilishindwa kukumudu, akiwemo mjomba wako ambaye alikuwa amekuhifadhi nyumbani, anakaa na kufanyisha kazi mashamba ya manyanya chungu, mwisho wa siku mkashindwa kuelewana kutokana na tabia ya kula sana.
Ndiyo, kwa ndugu kusema ukweli, mimi ndugu kusema ukweli walishanitenga, hawataki niwatembelee. Hata mama nikimwambia nataka niende Tabora au Kigoma, mwanangu usiende, utaenda kuteseka, wewe kaa tu Mwanza. Kwa hiyo na mimi ndo nikauliza ndugu, kwa nini nakula chakula cha watu 30 nashindwa kukaa na ndugu zangu? Naambia bado nikiwa mdogo nakula hivyo, sasa nitafanyeje?
Hebu tupe kisa sasa cha mjomba wako kule Tabora ambacho kilikukumba, mwisho wa siku ukaamua kurudi Mwanza, ilikuwaje?
Alinipa nyanya chungu eka 4 nimwagilizie. Kushangaa mimi ananiamsha alfajiri nikamwagilizie. Kumwagilizia sasa mimi nikawa nahisi njaa, chakula cha mchana sijakipata na cha asubuhi sijapata. Nachuma nyanya chungu najaza ndoo tatu na kana tafuna ndo naenda nyumbani. Kufika wiki eka 4 zikafika nusu nikafukuzwa.
Oho. Mpendwa mtazamaji, nafikiri uko sambamba na Bwana Issa Mapilau hapa akitoa ushuhuda wake. Hebu tuendelee kwenye kazi hizo pengine ambazo unazifanya kuuza mayai.
Ukiwa na njaa huwa inakuathiri kwa namna gani, au pengine mwisho wa siku unajikuta mtaji unaishia tumboni? Hebu tuambie kipi ambacho kimewahi kukukuta kwenye biashara yako ya mayai.
Sema ukweli mimi kwa upande wa njaa, mayai yenyewe kama ni mtu amenipa, ameshindwa kunipa chakula, sijala asubuhi, sijala mchana, hela yenyewe ananilipa ndogo. Kama ameninyima chakula na mimi naenda na yale mayai na yala mwenyewe.
Uliwahi kunithibitishia kuhusiana na sekeseke iliyowahi kukukuta kwa bosi wako, alikupa trei 8 za mayai, lakini katika kutembeza kwako njaa sasa ikakukamata ukaishia kwenye kutafuna ile trei 8 za mayai. Hebu tuambie kisa, mtazamaji aweze kuelewa kwa undani, ilikuwaje?
Yale mayai tia 8 bosi alinipa nikatembeze. Sasa mimi nilienda kwake nikala chakula, nani kuangalia chakula, kwenda kuangalia chakula nikakuta chakula hakipo na yeye mwenyewe hayupo. Mimi nikakaa na yale mayai furahisha pale tia 8 nikayala yakaisha. Siku ngapi hizi sijaenda kumpa hata maigizo, mimi mwenyewe nikawa naogopa kwenda, akanikamata akaniweka ndani. Ndani pale ndio nikaenda, mzee akaja na yeye akathibitisha akadhamini, lakini maaskari wakaniogopa na wenyewe.
Hebu tuambie sasa, kuna vitu bado hujavifafanua kwamba mwisho wa siku ukapelekwa polisi, polisi wakakupakulia boflo yale mandazi makubwa 30, lakini kama haitoshi wakakupeleka Butimba kule gerezani na kwenyewe kukatokea skendo ya kukupatia chakula. Hebu tuwafafanulie zaidi.
Polisi pale kituoni walithibitisha na wao wenyewe kusudi mwenye mayai akubali. Mayai TA 8 alivyoliwa akaona ni ekti. Akanunua askari mmoja maandazi 30 ya poflo nikala yakaisha. Ila mwenye mayai akasema hivi, naombeni munipelekee kule ajirekebishe.
Ina maana gereza la Butimba.
Nikapelekwa Butimba kule, Butimba wakaona tuna ekti. Wakanipa bakuli 30 za ugali, vikombe 50 vya maharage, na wao wathibitishe. Wakathibitisha, mimi nikala vikaisha, nikaamua kuachwa tu kwa kuwa kujulikana sina makosa.
No, ndo hivyo mpendwa mtazamaji, kama ambavyo unamsikiliza vizuri, bado tunaendelea, anatupa skendo kwa upande wa jamii sasa, pengine ambayo hapa majirani wao wanakuchukulieje, pengine kwenye ishu ya kula vyakula kiasi kama hicho, wao wanakuonaje? Pengine wanakuona kama mtu kama mzimu, wanakuona kama mtu binadamu kama wa kawaida, ama ikoje zaidi?
Majirani wenyewe wananiona tu kama ni binadamu, manake nimekuwa wananiona kingine tena, na wao hata kunikaribisha kula wananiogopa kwa kuwa ulaji wangu mkubwa.
Okay, umetuambia kwamba ishu ya familia ulimpata mke ambaye unatarajia kuoa kupitia mashindano ya kula ambayo yalikuweje hayo mashindano, yalihusisha nini mpaka unakuja kuwa na pengine ushindi ulikuweje?
Ndio.
Wewe ulikuwa mshindi wangapi? Mke wako mkaingia makubaliano ya namna gani, na ikawaje ukamtafuta huyo mke ambaye naye anajua kula, ilikuweje?
Huyo tulikutana kwenye mashindano CCM Kirumba, tulikuwa tuna mashindano ya kula mikate na koka. Yeye alikala mikate 35 na koka kireti moja. Mimi nikala mikate 50 na kireti 2. Mwanaume namba 1 Sarara huyo ndo akala mikate 100 na kireti 3.
No.
Sasa na mimi ndo nikaona huyo huyo mwanamke anayekula kama mimi, uzuri hajapata mwanaume, nikaona tuelewane. Ndo tukaelewana, tukawa wote vizuri.
Oho, sasa ndo hivyo bado unategemea kufunga ndoa naye pengine lini?
Bado sijajipanga, ngoja nikijipanga mambo yakiwa sawa, nitakuja kupata taarifa.
Unaniambia tayari uko na mtoto naye kidogo anafuata nyayo zenu wazazi, mkiwa ukimtembelea mke huyo mnapika kilo 8 za ugali, pengine huyo wewe kilo 4, yeye kilo 3, mtoto kilo 1. Huwa ikoje mnapokuwa mna vifaa vya namna gani au mna mpishi ambaye anawaandalia chakula?
Mpishi ni yeye mwenyewe, sana msuli wa kazi. Yeye mwenyewe ndo mpishi, anasonga, tunakula zetu. Ambaye hajashiba maji ya kunywa yapo.
Mpendwa mtazamaji wa Mwananchi Digital, bado tuko na Issa Mapilau, anatupa kipaji alichonacho. Tunaanza na sehemu ya kula. Amekwambia ana vipaji takribani 8. Sasa tutakuja kudadafua moja baada ya kingine. Kwenye ishu ya kula bado, pengine kiafya inakuathiri ama pengine inakujenga zaidi?
Inanijenga zaidi wala hata hainiathiri. Mimi ndivyo nilivyo, kama wewe unavyokula karobo kawali ukirizika, na mimi nikila kilo 4 kilo 6 hizo ndo najisikia nimekula.
Inakusaidia nini sasa katika shughuli zako za kila siku? Kwa sababu uweze kupata huo mlo lazima uwe na nguvu za kutafuta hicho chakula.
Nachoshukuru chakula kinanipa afya za kazi, hata vyuma sipigi. Maji na afya inanisaidia, nabeba majaba ya maji, napanda milimani huku napata riziki zangu. Matofali ya bloko yakiletwa hapo njia panda tupandishe tusombe, mimi nabeba bloko sita sita nane nane. Nyumba yenyewe tumeweka hapa, mimi mwenyewe ndio nilikuwa nasomba bloko hizi, nilikuwa nabeba tano tano hadi mwenye nyumba nashangaa.
Kwenye jamii inasemekana wewe ni unatumika kama bajaji.
Ndio.
Unabeba wanaume watano kwenye huu mwili.
Natembea nao.
Sasa sijui unawabebaje watano? Wanakaaje pengine?
Unaanza wa kwanza anaweza kakaa begani, mimi nikasimama.
Ina maana hapa.
Ndio. Wa pili anafuata mgongoni, nimesimama. Wa tatu kafata kifuani, miguu imegusana na mwenzake wa mgongoni, kashika shingo kama mwenzao alivyoshika. Wa nne kakaa mkono wa kushoto kasimama, nikaweka mkono katikati ya miguu akanishika shingo. Wa tano tena hivyo hivyo kashika shingo, nikaweka mikono, balance kapatikana, nikanyanyuka nikatembea.
Mbali na wanaume, inasemekana mjamzito pengine huku milimani huwa wewe ndo unawashusha mpaka pale sehemu ya lami, wanachukuliwa na taxi wanapelekwa hospitali. Ikoje hiyo?
Nabeba mjamzito kwenye mikono, tumbo liko juu, mgongo uko kwenye mikono yangu. Kwa hiyo mimi nabeba ndugu, anafuata taxi ya pili, inafika njia panda.
Bwana.
Nikishafikisha na mimi ndo napata riziki zangu.
Nafikiri tunakwenda sambamba mtazamaji. Hicho ni kipaji alichonacho, lakini pia ni msaada anaotoa sasa kwenye mtaa wake. Wanakuchukulieje wananchi kwa shughuli unazozifanya hizo za kijamii?
Wananchi mimi wananichukulia fresh, ndio maana hata kama siku zingine nikitaka zangu kwenda Kigoma kusalimia na waaga bana, msije mkahangaika kuja nyumbani kunitafuta, mimi naondoka kwenda nyumbani Kigoma. Kuna nini? Mimi naenda tu kusalimia ndugu huko, mara wananing'ang'ania nikae Mwanza. Nawaambia sasa mtanipa nini mimi bana? Tutakupa hata 30,000 wewe kaa Mwanza, wewe ndo bajaji yetu, maji yakikatika tunakutegemea wewe. Tumechoka kutoka sokoni tunakutegemea wewe. Wazazi wabovu wa miguu mili minene, wewe ndo bajaji tena unatuhama, mambo gani hayo? Wananipa ile hela, mimi naweza nikakaa tu huku huku.
Du, unaweza usiamini, lakini ndio ukweli kama anavyotuthibitishia Issa Mapilau, mkazi wa jijini Mwanza, kijana bado mdogo sana. Ina maana shughuli hizo mbali na kufanya hizo kazi za kubeba madiaba, kubeba wanaume, kubeba wajawazito, kutumika kama punda ama kama bajaji, kuna shughuli pengine ambazo unazifanya za kuingizia kipato?
Zipo za kuniingizia kipato, nauza mayai, nasomba mafuso ya mchanga, napandisha huko juu akijitokeza hapo, au naenda zangu sokoni pale nashusha zangu matikiti maji, napata kariziki kangu tu.
Kushusha tikiti kwenye Ina maana unaweza ukashusha ngapi?
gari. Nitashusha hata kwa siku fuso hata 6 au 4.
Do. Do. Ukiachana na kipaji hicho cha sehemu ya kula, vipaji vingine ni vipi? Kwa sababu uliwahi kuniambia kwamba unaweza ukaimba, unaweza ukachekesha, unaweza ukaburudisha, unaweza ukafanya vitu tofauti tofauti. Vipaji vingine ni nini na nini?
Vipaji vingine hivyo 7 vilivyobakia, cha kwanza naimba taarabu na mashairi. Cha pili nabeba wanaume watano natembea nao. Cha tatu nalia mlio wa mbuzi. Cha nne nalia mlio wa paka. Cha tano natembeza kidole kama nyoka anavyotembea. Cha sita natetemesha macho ya ndani bila kopi kucheza. Cha saba tumbo litapigwa mabanzi kama ngoma, ni maumivu siyasikii.
Wewe. Kwa maana hiyo kwenye uimbaji wa mashairi, taarabu, tukutegemee kama Mzee Yusufu wa baadaye.
Ndiyo maana yake.
Hebu tupe vionjo basi kupitia Mwananchi Digital, tusikilize hizo taarabu unavyopanga vina, mizani, ala tusikilize sasa hata mtazamaji anavyokufuatilia zaidi.
Kwa taarabu lakini naimba sio zangu mwenyewe za kutunga.
Oho, una kopi.
Naimba taarabu za watu wengine. Sana sana ngoja tuanze na Makiu, naambiwaga nikiimba sauti inaendana kama mwenyewe.
Safi kabisa, Makiu kumbe bwana.
La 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 la. Uliondoka kwangu ukinisema Tupia sumu ya kwako kinywa, ilikuwa kwangu ngumu kukuacha, nikikumbuka hubu ulizonipa, uliondoka kwangu ukinisema, ulinitupia sumu ya kwako kinywa, ilikuwa kwangu ngumu kukuacha, nikikumbuka hubu ulizonipa. Vipi sasa huku kujireta, kipicho ulichokiwacha, sinitafute manzaisha kuchoka, kwa heri tutaonana ahera.
Ndo vitu hivyo vya Issa Mapilau, kama unavyomsikiliza vizuri sana, unavyomtazama vizuri. Kwa maana hiyo hiyo taarabu ukimwimbia shemeji kidogo hawezi kuleta mvurugo ndani.
Aweza kaleta vurugu, ye mwenyewe ndo zinamponza. Kama vipi, kuna shairi letu mi na yeye.
Tusikilize shairi lenu kama mke na mume.
Shairi letu mi na yeye lipo hivi: Vumilia jirani, usije ntonesha kidonda, nilikutonesha sangapi na uongo wako wenyewe, ulintonesha saa 7 tena saa za mchana. Nilikukosea nini nikutoneshe hivyo kidonda? Na cha hela kilo 6 ninakuta kilo 3.
Anaishia hapo. Hiyo ni shairi lake na mke wake. Twende kwenye vipaji vyako vingine. Umeniambia unaweza ukapiga tumbo hili mabanzi 8 lakini usisikie chochote. Ina maana kuna nini hapa?
Hapa tu ni tumbo kawaida, kitu ni mazoea tu, si unajua kitu kuzoea ndugu.
Kwa mtu anaweza akatoka kule na banzi akakubamiza hapa hata usisikie chochote.
Kwa mtu akinipiga banzi moja mimi maumivu hamna, hadi nishazoea mimi.
No. Pengine hujawahi kwenda hospitali kulazwa kwa sababu ya hizo heka heka unazozifanya zote, kugongwa hizo banzi, pengine kusomba hayo mawe, kusomba matofali 8, bloko zile na shughuli nyinginezo. Hujawahi kulazwa hospitali pengine au kupimwa kwa kutoka na ugonjwa wowote?
Sijawahi kulazwa kukutwa na ugonjwa wowote, tofauti na kuvamiwa tu ndo nikalazwa.
Uliwahi kuvamiwa ina maana? Hebu tuambie ulivamiwa vipi, ilikuwaje?
Kwa zangu natoka Villa Park pale siku ya Alhamisi taarabu, nikapita CCM Kirumba hapo. CCM Kirumba sasa ndo kuna vibaka wakaniona, wakajua mimi na hela, wakaja kunivamia ndo wakaniumiza nikalazwa.
Ilikuwaje sasa pengine uweza kumfahamu hata mmoja?
Watu wananifahamu na mimi nawafahamu, ndo maana wakaamua kuniteka kwa kujua eti wewe ndo unajifanyaga bouncer wa hawa watu, hao wakiwa wanafanyiwaga, wewe ndo unajifanyaga kuwatetea. Sasa ngoja tu tukuonyeshe.
Oho.
Sasa ndio yakatokea hayo.
Pengine hawakukuumiza sana?
Kuniumiza waliniumiza, walinitime kunipiga ngumi za usoni, ndo nikavimba macho, wakanipiga mguuni, nikakosa balance ya kusimama, wakanifunga kamba mikono nyuma na miguuni, ndo wakaniburuza, wakanipeleka hadi kwa roundabout ya Kitangiri.
Okay. Hawakukuumiza sehemu yoyote ile kwa sababu niona kama kuna alama sikioni.
Sikio na lenyewe ndo lilikuwa linatoka.
Ukalichana.
Likaanza kushona.
Maana ulienda ukashonwa nyuzi ule.
Nikashonwa nyuzi hapa kwenye sikio na hapa kichwani.
No, se mpaka sasa hivi pengine afya yako ikoje?
Niko vizuri tu, sina shida yoyote.
Okay. Na katika vipaji vingine sasa, umetuambia unaweza ukachezesha vidole kama nyoka au kupepesa macho. Hebu tuambie basi kipaji kimoja moja.
Nimeshaonyesha kipaji cha kuimba, nimeshataja kipaji cha kubeba watu watano, nimeshataja kipaji cha kula. Kwa hivyo vimebaki vipaji kama vitano. Kidole kama nyoka anatembezwa hivi. Naona nyoka anavyoenda ni hivi. Ni hivi ndo anavyotembezwa.
Pengine ishu ya mlio wa paka.
Mlio wa paka ndio huo. Paka mtoto, kuna paka mkubwa. Nianze na mtoto Nianze na mkubwa.
Twende kwa mkubwa alafu tushuke kwa mtoto.
Huyo tayari mkubwa. Mtoto anafuata huyo hapa. Hapo.
Kwa maana hiyo ukipiga miluzi ya hivyo paka lazima awe amejificha, awe yuko wapi, lazima atakufuata kiamini huyu mwenzangu huyu.
Lazima atanifuata. Wewe mwenyewe umeona hapo mfano paka akawa anaitika na yeye hadi ananililia.
Ndio hivyo mpendo wa mtazamaji wa Mwananchi Digital, tuko na Issa Mapilau. Huyu ni mtu anayekula. Mpendwa mtazamaji wa Mwananchi Digital, bado tupo na Issa Mapilau. Huyu ni mtu anayekula kweli kweli. Kama uko na hafla yako, sherehe, harusi au vitu gani vya tamasha lolote lile, usimwalike kwa kula sahani moja au sania moja ile kubwa ya watu 10. Muite ukiwa na maulidi, yani yeye ile sufuria kubwa ile ndo anakula huyu. Tuko naye anatuonyesha kipaji kingine. Amemaliza ishu ya kulia mlio wa paka, paka mkubwa na paka mdogo. Anaenda kupepesa macho.
Macho anatetemeshwa hivi bila kopi kucheza.
Baada tumeweza kumuona mpendo mtazamaji anavyopepesa macho. Kope hizi wala hazitingishiki. Kinachoonekana ni kile cha ndani peke yake kinatetemeka tu. Pengine haya yote pengine ulijifunza, pengine kuna chuo maalum au ikoje?
Haya yote ni bado nikiwa mdogo. Bado nikiwa mdogo ndo yakaanza hivyo.
Ratiba zako za kila siku zikoje? Pengine asubuhi naamka, mchana, jioni mpaka usiku, inakuwaje?
Piga zangu tu kazi, napiga, nikisha pata pata, basi nakuja zangu tu kufanya mambo mengine, kama nakunywa tu chai nakunywa tu.
Hujawahi kupata kesi yoyote ile, pengine mtu anaweka chakula nje, una pengine anasema na nimeibiwa chakula, labda pengine Issa Mapilau ndo atakuwa ameamsha nayo, pengine hajashiba alikotoka.
Haijawahi kutokea hiyo.
Ina maana unakula kile ambacho umekipata.
Ndio maana yake nikipata kidogo, maji mengi.
Maji unakunywa kiasi gani? Hujatuambia.
Maji nakunywa jagi 2, jagi 3.
Nyumbani unakaa na nani?
Nyumbani niko na baba mzazi.
Pengine babako sasa anakuona vipi? Pengine anaweza akakupakulia hiyo chakula, pengine akiona pengine leo hujapata chakula ile ya kukutosheleza, yeye au anafanya nini?
Nikiwa kama sijapata chakula, yeye alichonacho tu ananipa. Kwa kuwa sasa hivi ana hali mbaya. Kipindi yuko vizuri alikuwa ananipa tu, mimi nakula naridhika.
Kupitia kazi za kijamii unazozifanya, unatumia kama bajaji, unawabeba watu wenye matatizo matatizo, kipi ambacho unaomba pengine angalau usaidiwe katika maisha yako uweze kuendana na hali halisi?
Hali halisi mimi ni kama tu kusaidiwa tu mtaji wa mayai, basi nikaanza zangu kuuza mtaji wangu.
Pengine unafikiri ni shilingi ngapi inaweza ikakutosheleza kuboresha mtaji wako wa kuuza mayai?
Na niboresha tu ni kama tu 39,000, 40 kamili tu. Mayai tiai 3 39,000, mkaa wa buku ni 40 kamili.
Kwa inaweza ikakutosha soko unapata hata chakula ile ya kukutoshelezea.
Nauza zangu tiai 6 kwa siku, faida yangu 12,000. Nanunua zangu tu unga kilo 4 naridhika.
Okay. Pengine mke wako anaitwa nani na mtoto anaitwa nani?
Mariam na Haruna.
Ni Mariam nani?
Mariam, huyo ni Mariam namba 3.
Na mtoto wako anaitwa nani?
Haruna.
Na ulimpa jina la baba. Okay. Wao kwa sasa wako wapi sasa?
Wao kwa sasa walienda kusalimia.
Mkoa gani wapo?
Walienda
Lakini mawasiliano pengine yapo au pengine kutokana na mawasiliano kutokuwepo hamna chochote.
Mawasiliano hamna ndugu yangu.
Sasa hivi wakipatwa shida au wewe ukiwahitaji pengine unatumia mbinu gani kuwapata?
Kuwapata labda kama ndugu tu akitaka kupatikana ndo anakuja kuniambia. Kuja
Okay. Mtoto ana miaka mingapi sasa hivi?
kana miaka 5.
Huyo miaka 5 anakula kilo 1 ya ugali.
Kitu kuliko cha kufanya sijafikiria, tofauti tuna mimi nilishazoea tu biashara hizo za kuuza mayai, kufanya nini, ndo nilishazoea. Mimi kusoma nimesoma, lakini si nilikuwa na matatizo. Nimesoma memo kwa kidogo, sijamaliza wala sijapanda darasa. Kawaida Mariamu ni namba 3 kwa kula ambaye ni mkeo. Mtoto ni namba 4 mwenye miaka 5 na yeye ndio anashika nafasi ya 4 kwa kula, alirisi kwa wazazi.
Leo tuko na baba yake anatupa ukuaji wake mpaka anafikia kipaji hichi hapa alikuwa nacho pengine, au anatupa sasa background yake kwa undani, alivyokuwa, alivyomlea mpaka sasa hivi miaka alionayo takriban 20 na ngapi hivi. Mzee, karibu kwa majina yako.
Mimi naitwa Haruna Isa Mnazi. Nimezaliwa mwaka 1962 Ujiji, mkoa wa Kigoma. Huyu ndiyo mwanangu wa kwanza kumzaa na alizaliwa tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 94 saa 8:15 siku ya Jumamosi mchana, mkoa wa Kigoma, hospitali ya mkoa Maweni. Kijana huyu mwanzo wakati wa kuanza kuzaliwa kwake alikuja na tatizo ambalo lile tatizo lilikuwa lina uwezo wa kumlaza siku 4-5 bila kula chochote, na hatimaye tukawa tumempeleka hospitali. Kwa bahati nzuri ilikuwa ni mkoa wa Kigoma huo huo, alipata kutibiwa na wazungu ambao walikuwa mkoani Kigoma karibia na gereza la Bangwe mkoa wa Kigoma. Kijana huyo alitibiwa mpaka kufikia hatua ya kuwa na unafuu kidogo, na hatimaye akawa tunamuona amepona kabisa. Na ndani ya kupona kwake basi tulikuwa tunakula naye tu kama kawaida. Sasa sikuelewa kwamba tatizo lile lilianzia wakati wa ule ugonjwa wake alipokuwa akilala siku 4-5 bila kujifahamu. Kazi yake ilikuwa ni kutoa tu, labda kukojoa haja ndogo. Kwa hiyo hivyo hivyo tena aliendelea kuwa namna kama hiyo hiyo, na hatimaye akatokea tu ghafla kuwa ana uwezo wa kula pamoja na vipaji vyake kama hivyo alivyonavyo yeye kapewa na Mungu wake. Kwa ufupi, hatua ya kwanza ilikuwa ni hivyo.
Kutokana na vipaji vyote sasa, kwa ishu ya kula, pengine hakuwa na ile dalili ya kwamba anapenda sana kula vyakula vya hapa na pale, mlivyokuwa mnaacha pengine chakula mnapika, ile yeye mwenyewe mapenzi yake na chakula haikuwepo.
Mapenzi ya chakula yeye kutoka udogo wake mpaka kufikia hatua hii, chakula anachokipenda yeye sana sana huwa ni wali maharage. Hana chakula kingine zaidi anachokipenda, na wala hana asili ya udokozi kwamba umeacha umefunika kwamba afunue ale. Hiyo tabia hana. Yeye huwa anaridhika na kile anachopewa.
Kama baba yake mzazi ambao unaishi naye muda wote, hujawahi kuletewa kesi ya aina yoyote pengine kwamba kijana Issa Mapilau amekuta pengine amedokoa chakula au ameteka watu, amewanyang'anya vyakula kwenye maghara ama kwenye sehemu yoyote ile?
Hapana, sijawahi kupata taarifa ya aina yoyote ile ya kusema kwamba amewahi kula chakula cha mtu au sehemu ambayo wamepika kafika na pakua. Hajawahi, isipokuwa ni Mtu mmoja ndo aliwahi kumpa kazi ya kumuuzia mayai, na yeye kama alivyozungumza kwamba baada ya kujikuta kwamba anasikia njaa na kumfikia aliyekuwa ni mwajiri wake na kumkosa, ililazimika ayale yale mayai kwa kujikidhi haja ya tumbo lake.
Wewe ndio unayemlea mpaka sasa hivi, mko wote ndani, na maana unatumia nguvu gani, unatumia kiasi gani cha fedha kuweza kuhakikisha kwamba unakidhi mahitaji yake?
Ndiyo.
Kwa sababu kama anakula kilo 4 sio mchezo. Wewe mwenyewe kipato chako kiko vipi kuweza kumudu huyu kijana?
Kipato changu kwa sasa hivi kiko chini kabisa kiasi kwamba uwezo wa mimi peke yake tu nina uwezo wa kutumia labda kilo 1 au kilo 1 na kidogo kwa siku, kwa sababu siku za nyuma nilikuwa na hali kidogo tofauti na hii, nilikuwa namwezesha kumpa chakula, lakini kwa sasa hivi hali yangu si nzuri. Kwa hiyo anatumia chakula na anaridhika na kile kinachokuwa kinapatikana, kama alivyokuwa anawazungumzia kwamba huwa anapokuwa amekula chakula kidogo anaongezea na maji ya kunywa. Na nafikiri kwamba ni kwa sababu ya kipato changu kilicho kidogo. Laiti kama ingelikuwa ni kipato kinaridhisha, basi mimi ningelikuwa na uwezo wa kumwezesha kadri ya Mungu alivyompangia kula kwake.
Huyu ni mtoto wa kwanza, pengine una watoto wangapi na wao mwenendo wao uko vipi?
Mimi kwa ujumla nina watoto watatu. Huyu ndo wa kwanza, wapo wawili, na wale wawili wanakula chakula tu cha kawaida, hawali kama anavyokula huyu kaka yao. Huyu kaka yao amebahatika kula sana kuliko wao. Huyu hajawahi kupata ugonjwa wa aina yoyote, tofauti na kama vile alivyozungumzia kwamba aliwahi kuvamiwa na majangili barabarani. Hajawahi kupatwa na ugonjwa wa aina yoyote wa kulazwa ima hospitali, popote pale hajawahi. Nafikiri amefata kama vile maumbile yangu.
Kwa maana na wewe hujawahi kulazwa ovyo ovyo.
Mimi kwa kweli toka nizaliwe mpaka kufika hatua hii sijawahi kulazwa hospitali, na nimefika Mwanza hapa mwaka 1994. Nimefika hapa Mwanza sijawahi kupelekwa hospitali ya aina yoyote isipokuwa sasa hivi. Nafikiri ni kwa sababu ya uendaji wa uzee. Ndo nimewahi kwenda katika umri, ndo maana nimewahi kwenda hospitali mara moja.
Umri.
Mimi nilikuwa ninaomba kwa sababu ya huyu kijana anaisaidia jamii kwa ujumla, na kazi zake zinakuwa hata kama akisema kwamba ametoka kwenda sehemu ya aina yoyote, basi watu huwa wananipa usumbufu sana wa kumtafuta kulingana na kazi zake ambazo anazozifanya, zinakuwa ni za kuwasaidia jamii. Kwa hiyo hata na mimi nilikuwa ninaomba kama kulikuwa kuna uwezekano serikali kama serikali kulingana na wanavyomuona, kulingana na yeye anavyojipa juhudi na kazi zake na shughuli zake, basi nilikuwa ninaiomba hata kama serikali au taasisi iweze kumwangalia na mimi kijana wangu kwamba ni mtu ambaye naye anasaidia jamii, basi wampunguzie adha, waweze labda pengine kumpa hata nafasi ya kuweza angalau kumwendeleza zaidi ili aweze kuisaidia jamii zaidi kulingana na vipaji vyake.
Deli la mandazi anakulaga deli zima, na chapati anakulaga chapati 60 na chupa mbili za chai kila siku anapofika hapa. Basi mandazi anakulaga deli zima, sawasawa na mandazi anakulaga mandazi kwenye 65.
Ngapi?
Haya, inategemeana na kipimo changu sasa hichi ninachokata, manake za 200 200 ni ndogo, ndizo anazokulaga. Sasa mpaka hapo anakulaga na wali kilo 4, wali maharage kilo 4 za wali na maharage kilo 1. Aya, akija kutoa oda anatoa tu yeye kama yeye basi. Kwa hiyo sikiona namtengenezea yeye kama yeye, wateja wengine inabidi wakatafute sehemu nyingine. Maana ni oda ya jumla, maana yake inalipa pesa kwa papo kwa papo, sio ya kukaa paka hapa kukaa kusubiria. Maana oda yake naifurahia mpaka hapo.
Kwa kweli tuna kijana ambao anaitwa Issa Matonge ambao tukipata shida ya maji anaweza kubeba diaba mbili kichwani akatupandishia. Ana uwezo wa kula chapati 70 na chupa ya chai. Ana uwezo wa kula majogoo hata 6 na pilau. Kwa hiyo si wanajamii, kwa kweli hali inatuasi kwa sababu kwenye kipindi cha harusi watu tunamfukuza kwa sababu anataka chakula kingi.
Sana. Na kipindi cha msiba ukimpa sinia moja hatosheki, anataka chakula kingi. Kwa hiyo hicho kitu sisi kama vile majirani kinatuasili sana, japokuwa alikuwa anatusaidia upande wa kazi, lakini upande wa chakula tunapata shida. Anakula chakula kingi sana, vitumbua mpaka vitumbua 70 na chupa ya chai, na bado anakunywa maji. Nyanya chungu atumia vindoo viwili vidogo vidogo na anakunywa na maji. Kwa hiyo ni kijana ambaye kidogo tunajiuliza anakulaje au yukoje yeye, tunashangaa sana. Sisi anatubeba, anaweza kubeba watu watatu, mmoja akabeba mgongoni, mwingine tumboni, mwingine begani, na akakupandisha hata mlimani. Kama siku labda mwenyewe umechoka na shilingi 500 yako, anaweza kukupandisha mlimani kwa shilingi 500. Ana uwezo wa kunani wa kukusombea maji madiaba hata 20 akujazia ndani maji. Kwa hiyo kwa kweli upande wa kazi anatusaidia, lakini upande wa chakula anakula sana yani.
Mtu anaweza kala kilo 4, 3, 5. Nikaona kama vile maigizo, lakini leo nimeshuhudia Bwana Issa akila kilo 4 ya wali na kilo 1 ya maharage. Kitu ambacho kimenishangaza sana. Sijaamini kwanza kwamba amemaliza kilo 4 za wali na kilo 1 ya maharage. Ni kitu ambacho yani sijawahi kukiona, nimekishuhudia leo. Basi na yeye ajipambanie kwa kipaji alichonacho, ataka ajipambanie swaswa. Tafuta hela ya kutosha ya kujilisha yeye, kwa sababu si jambo jepesi kumaliza kilo 4 ya wali. Ni jambo zito kweli, kwa sababu lazima apambane kweli kweli. Nampa pongezi Bwana Issa, amemaliza, ndio fani yake alionayo, na ajipe nguvu ya kutafuta hela kujilisha yeye. Kwa sababu kilo 4 ya mchele kwa mtu ambaye si mahitaji yetu wadogo kabla wiki 2 nadhani kitu kama hicho. Kilo 4 za mchele.
Kigoma kila vipaji tumejaliwa. Kigoma.
Kweli. Ujue nakuhurumia hiyo jua na hiyo
Sasa sio usije ukaogopa shemeji yako akwambia shem kuna kaugali huko, ukasema Aka ndio namwambia usije akasema eti akakwambia shem kuna kaugali huko, ukasema Ana kaugali aka ndo nimwambie kapu kaidi.
Anaga shida. Hata chochote kile uzuri wake analizika na chochote. Anaga hata ndio kumwambia hamna.
Ula Alaki sana.
Yaani analizika na chochote kile.
Alaki sana.
Kwa jina naitwa Esther Ernest, mkazi wa Mwanza. Nimetembea maeneo fulani, nimekutana na mwanaume anakula sana, yaani ni maajabu, anakula wali kilo 4 na maharage. Kwa kweli nimeshangaa sana hicho kitendo, sijawahi kukiona toka nizaliwe.
Napenda kuzungumzia hili swala la huyu kaka ambaye yeye na familia yake wamekuwa watu ambao wanapenda kula sana. Kikawaida mwili wa binadamu unakuwa unatengenezwa na vitu vingi ambavyo vinachochea mwili wa damu kukaa sawa. Kuna mfano mmojawapo katika process ya chakula mwili wa binadamu ambao tunaita metabolism, kwa maana ina mwili wa binadamu unachukua chakula ambacho kile chakula kinaweza kukigawagawa iweze kuleta tija ndani ya mwili wa binadamu. Sasa inapotokea ile process ya mwili wa binadamu kuchukua process ya kuchukua chakula kuimeng'enya, tunaita metabolism. Lakini metabolism imegawanyika katika sehemu kuu mbili, kuna catabolism na anabolism. Catabolism ni ile process ya kukimeng'enya chakula kwenye kidogo kidogo ili kiweze kutumika ndani ya mwili wa binadamu. Anabolism ni process ya kuchukua kile chakula sasa na kukitumia ndani ya mwili wa mwanadamu. Sasa huyu bwana imeonekana kwamba ana high metabolism katika mwili wake, ambao hiyo high metabolism imechochea yeye kuwa anakula sana Kwa sababu mwili wake kuna vitu ambavyo vinahitaji kuweza kutengeneza au kurekebisha au kufanya ndani ya mwili wake. Sasa hii inaweza kusababisha hormone changes, au kuna nyakati nyingine inaweza kusababishwa na mazingira. Kuna wengine ambao wanakaa kwa mazingira ambayo kuna baridi sana, ambao hiyo hupelekea kuwa na high metabolism rate. Wakila sana chakula, kile chakula kinazalisha joto mwilini, unaweza kukaa mwili kukaa unapata joto mwilini. Athari yake kisaikolojia mara nyingi nasema ni kwenye hali ya utafutaji, kwa sababu ukisema kwamba mtu anakula sana, sasa hela kula, hela kutafuta chakula anatolea wapi? Ndio athari yake ambayo inaweza ikamwathiri kisaikolojia. Kama ni mtu ambaye yuko kwenye mazingira mazuri ambayo ana hela inapatikana au na nini, si tatizo sana. Lakini kwa mtu ambaye ni yuko kwenye hali ngumu na mwili wake unamdemand kufanya hivyo, inaweza kuleta athari ndani ya mwili wake. Asante.